Leo hapa ni Zoba TV na nimetembelea sehemu moja Mlole hapa town na nimekutana na miamba hapa na kuna bonge la habari. Popote ulipo basi weka chonjo ili uweze kupata hizi ngoma, au sio? Ila tu kitu kimoja, usije ukasahau ku like, kusub and ku comment. Kwa hiyo ni kitu ambacho kitakuwa muhimu sana ili mradi mambo yakae vizuri. Wewe ndo rafiki yangu na wewe ndo utanipa kula, au sio mwanangu? Weka chonjo. Na mambo vipi mzee?
Shwari.
Kama kawaida.
Kama kawa mwanangu.
Mpaka vile unaongea kinyonge, ujala nini mwanangu?
Mimi nimeshakula, nimeshiba, niko fresh. Tatizo tu ndo kidogo niko busy. Kuna mambo fulani hapa nayafanya.
Sasa mambo unayofanya hapo hapo kwenye hayo mambo unayofanya, mambo gani labda? Maana nimekukuta uko vizuri na afu cha kushangaza nimekukuta umepiga Simba mwanangu. Wewe Simba
Damu kabisa yani. Simba damu damu. Yaani ukisikia Simba unasema mimi.
mwanangu, wewe unajua nini kuhusu Simba?
Na mimi najua vingi tu kwanza. Cha kwanza najua si washindi wa kila game. Kwa hiyo hatushindwi na chochote, na hata kama tukishindwa tupo imara. Kwa hiyo
Lakini mwanangu, majuzi hapa mmepigwa mwanangu, mmepigwa na Yanga. Hilo alikumbuke au?
kawaida hiyo mwanangu, hata tukipigwa hata iwe vipi, hiyo ni lazima. Si mchezo jamani. Siku zote mchezo mtu kicheza lazima akuwe mshindi tu mmoja. Mmoja akipigwa basi, na mwingine akishinda basi, au mwingine akipigwa basi. Kwa hiyo sisi tumekubali kila tokeo linatokea, sisi tunakubali kwa kuwa sisi ni washindi siku zote.
Mwana Zoba TV hapa ne. Nahisi kwamba mshaiona sura. Hapa tupo na Jackson wa Kizazi Kipya na nahisi kwamba labda mnamjua katika game ya uigizaji na anafanya vizuri na ni comedy ambaye anakwenda kuwa international. Nahisi kwamba yoyote ambaye hajui kipi ambacho kinachoendelea kuhusu yeye, mnaweza kumtafuta kwenye Instagram Jackson hivyo hivyo wa Kizazi Kipya, si ndio kama hivyo? Jackson, wewe umesema kwamba utashinda, si ndio hivyo?
Sisi ni watu wa Simba na lazima tushinde mwanangu. Why tusishinde?
Lakini Kigoma wanakuja, unajua hivyo?
Kawaida.
Na Kigoma ni ya Yanga.
Kawaida sote tunajua hivyo, lakini Yanga palipo Yanga si Simba ipo, na palipo Simba si Yanga yupo. Kwa hiyo haina noma, wala hatuogopi, ni uwanja wote ule. Si tunaondoka tu, hata uwe Ulayani tunadema na tunafanya kazi kadiri ya gisi tulivyoambiwa watu wa Simba.
Wanafanya kazi kama jinsi walivyoambiwa, au sio? Ila mkono wangu wa kushoto hapa kuna binadamu mwingine, nimtaje ama nisimtaje? Maana mnatoa macho sana. Ni mjanja kuliko hata huyu ambaye nilikuwa naongea naye hapa. Anaitwa nani? Mtajua. Subirieni kidogo. Mambo vipi?
Fresh mwanangu, inakuwaje?
Kama kawaida.
Yap.
Fresh kabisa.
Fresh kabisa konki.
Alafu mbona leo unaongea kinyonge nyonge kama mshikaji, na shida nini au kwa sababu umepiga Yanga au?
Nimeipiga Yanga, furaha zikizidi siku zote mtu anarudi tena katika unyonge. Furaha zimepita.
Hebu nikumbushe jina lako. Nani vile?
Ya kwa majina anaitwa Kaluta Zezeta aka Black Man Chamoto.
Black Man Chamoto. Hiyo ni AKA.
Hiyo ndio AKA hiyo.
Watu wanakufahamu kwa hilo jina ama kuna lingine waga wanakufahamu tofauti na hilo la kwanza?
Watu wananifahamu kwenye hilo jina. Hilo jina la Kaluta Zezeta, wengi wananifahamu ambao wameshaona kazi zangu.
Sawa sawa.
Yeah.
Ila sasa Zezeta bwana, mimi nimeongea na ndugu yako hapa kuhusiana na hii jezi. Unamwambia nini ndugu yako hapa?
Huyo ndugu yangu, yani hata yeye mwenyewe kabla sijamwambia ashaelewa, kwa sababu anajua baba yao nani na tumewafanyaje katika awamu iliyopita. Kwa hiyo hapa Kigoma sishtuki, naangalia tu gisi mtoto anavyoweka mbwembwe afu baadaye namfinya kama kawaida.
Mnakuja Kigoma na Simba iko vizuri, ukiangalia katika msimu huu Simba iko vizuri na inacheza vizuri. Hivi kweli hauoni kwamba kuna matokeo mengine ambayo yanaweza kuja kujitokeza? Lakini
Nichukue msemo wa Konde Boy kusema nishtui kwa sababu ni watoto ambao tumewazoea na ni watoto ambao mara kwa mara wanauliza maswali mengi. Unajua mtoto akiwa mdogo anauliza maswali mengi kiasi kwamba anajikuta kwamba yeye ndo kashakuwa zaidi ya babaye. Kwa hiyo babaye ndo anamprove kwamba mimi ni babako, kumuuzia mavazi na kumlisha na baadaye anamchapa bakola. Kwa hiyo mimi siwezi kushtuka sana. Kwa hiyo
Bwana Kaluta hawezi kushtuka kutokana na jinsi Simba anavyoiona, kwa maana ni mtoto mdogo ambaye yeye atamnyoosha tu. Lakini tukiacha na hiyo mada, mimi nataka nikuulize Jackson, hivi swali langu ambalo labda litakuwa lepesi kwangu na nilikuwa nalipenda nikuulize, hivi kwa nini umetoa majeshi yako Kongo kaja kuyatoa Tanzania ili ufanye kazi hapa Tanzania? Ni kwa nini?
Ya ukweli ni kwamba unajua Kongo tumefanya kazi sana. Ya tumeanza comedy toka bado tuko watoto wadogo, so mpaka kufikia hatua hii kidogo tuna umri ambao wa kujielewa. Kwa hiyo tumetoka mbali, tumefanya vingi. Sasa hatuwezi kuendelea kufanya kitu kwenye nchi yetu tu, no, hapana. Maana sisi tunataka tuwe international. Kwa hiyo lazima tunaenda nchi jirani kama Burundi, Rwanda, Tanzania. Kwa hiyo tumeanza na Tanzania, lakini popote tunaenda. Ila sio kwamba tumekuwa Tanzania ndo mambo yetu hayasikiki, no. Yanazidi kusikika nyumbani pia, yanasikika hata popote katika Afrika, bara la Afrika pia hata Ulaya, nafikiri mambo yanaenda. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kuona tumeanza kujiunga na wenzetu nchi jirani kama Tanzania. Kwa hiyo
Sawa, mimi nimekuelewa, umeanza kujiunga na Tanzania, lakini ukija kuangalia hivi hauoni hofu kwamba umeanzia katika mkoa mdogo sana katika hii Tanzania?
yeah, unajua hata mimi nilivyoanza nilianza katika mkoa wangu ambao ni wa kwangu, yaani wa kwetu, mkoa wa nyumbani ambao ni Fizi. Kwa hiyo ukiangalia vizuri Kongo ni kubwa, ni kubwa sana. Lakini siwezi kuimaliza yote kwa kutembea, lakini kazi zangu zinaenda popote ambapo labda mimi sijawahi kufika, ila kazi zangu zinafika. So ni kwamba nilianza katika mkoa mdogo. Kwa hiyo hata huku nikianza kwenye mkoa mdogo si tatizo. Ukiangalia vizuri wasanii wote au waliopo sasa hivi ambao wana majina yao makubwa hawajaanzia mjini, hapana, bali walianzia kwenye mikoa yao, walianzia mikoani huko mpaka jinsi walivyoelekea hadi kufika huko ambako kunahitajika wengine waweze kufika. Kwa hiyo kuanzia chini si kwamba ndo mtu amefulia, no, hapana. Huwezi ukaanzia mjini, mtu unaanzia nyumbani kwanza, ukubalike kwenu, watu wamekukubali, ndipo sasa ndo uelekee huko yani ukawawakilishe sasa watu wa nyumbani. Kwa hiyo ndo hicho bwana, kuanzia hapa sio tatizo.
Eh bana, lazima uanzie kwenu ili mradi uweze kufight na uweze kupambana, au sio? Lakini kuna kitu kimoja ambacho mimi kinanipa wasiwasi kwako. Unaona bwana? Hivi labda wewe umetoka, mtu akitoka nchi nyingine mara nyingi sana waga anatamani sana afikie katika mji mkubwa ili mradi aoneshe kile ambacho alitoa katika nchi yake. Sasa ndio maana nimekuuliza kwamba hofu hauna hofu kweli kabisa kuanzia Kigoma, maana Kigoma wasanii wengi ambao wapo Dar es Salaam ni kweli wametoka Kigoma. Sasa wewe umetoka nchi nyingine, hivi hamna kitu kingine ambacho unaweza kukitengeneza hapo ili mradi ukahamia Dizo ambaye ni Dar es Salaam?
Unajua mimi kutengeneza kitu hapa Kigoma ambacho kitanipa fanbase ya kusema kwamba nihamie Dar au kuhamia Dar sio tatizo. Naweza nikahamia Dar alafu nisifanye chochote. Unaona? Na naweza nikahamia wapi wapi Tabora wapi huko na nisifanye chochote. Lakini mimi nataka kwanza na mfumo wangu, yani na style mpya ambayo nimekuja nayo. Kwa hiyo nimeanzia kwanza Kigoma, maana Kigoma ni kama nyumbani. Unaona? Naanzia Kigoma alafu naelekea huku ambapo wengine wanakuelekea. Ila kufika Dar sio kwamba si rahisi, ni rahisi pia. Mtu si basi tu hapo mimi nalipa nauli unaondoka. Unaweza ukaondoka kahamia huko na usifanye chochote. Lakini mimi nimeanzia hapa kwa maana najua na sababu ya kuanzia hapa.
Haya bana, ni sababu ya kuanzia hapa. Na arudi kwa Kaluta. Eh bana Kaluta, hivi wewe unafahamu nini kuhusu Jackson wa Kizazi Kipya?
Yeah. Mimi nafahamu mengi sana. Nafahamu mengi kwa sababu huyu Jackson wa Kizazi Kipya ni best wangu na tunafanya naye kazi moja ya uigizaji wa comedy, na tulianza bado tukiwa watoto wadogo mpaka sasa hivi na umetuona na umri huu. Kwa hiyo mimi namfahamu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kuna baadhi ya vitu ambavyo siwezi kuwa navifahamu, ni vile vitu ambavyo yeye na mke wake wakivizungumza chumbani, lakini vitu vyake vingi navifahamu sana.
Swali langu jepesi, Kaluta ni nani?
Kaluta ni mwana comedy kutoka DRC, lakini kwa sasa nafanya kazi zake akiwa Kigoma, Tanzania.
Na unanufaika vipi na ile jina lako Kaluta?
Nanufaika kwa sababu mtu anapoangalia sini zangu na mudi nilionayo anajikuta kwamba anacheka, alafu anatamani tena aziangalie zaidi na zaidi, na kuziangalia zaidi na zaidi ndio zinanipatia matumaini ya kuendeleza kazi zangu na kupata kile ninachokihitaji.
Sawa, nimekuelewa. Na kwa swali langu labda hivi kitu gani ambacho mashabiki zako hawakijui kuhusu wewe?
Mashabiki zangu hawajui ukweli kuhusu mimi, kama tarehe yangu ya kuzaliwa, nimeoa sijaoa, na nategemea nini katika maisha yangu.
Au si? Kwa hiyo ambacho hakijui kwako ni starehe ya kuzaliwa.
Tarehe ya kuzaliwa na kama nimeoa ama sijaoa, na nategemea nini katika maisha yangu ya sanaa. Hivyo ndio hawajui.
Sasa kwa leo utaambia umeoa,
Ikiwa tayari kama utaniuliza nitakuwa nimewajibu. Ya kuanzia na hiyo swali lako, nimeoa kweli na nina mtoto mmoja.
una mtoto mmoja, umeoa
Yeah.
na uko naye Tanzania.
Hamna, sipo naye Tanzania. Unajua Tanzania nimekuja kikazi na nimefikia hapa Kigoma kama vile mlango wa kuingia Tanzania, lakini mke wangu nimemwacha Congo DRC. Nimekuja kikazi, sikuja na mke wangu.
Unajua kuna ile mara ya kwanza kabisa unasema kwamba mimi nimeingia katika sanaa, Na kipindi unaingia kwenye sanaa, kipi ambacho ulichokiona ambacho kilikuwa changamoto kwako na kikaonekana kwamba na uwezo wa kuiacha hii sanaa?
Changamoto zilikuwa nyingi, changamoto zilikuwa nyingi. Kwanza style ambayo niliingia nao, style ambayo kidogo kiupande wangu nilikuwa najivunjia heshima, lakini nilikuja kuona kwamba ni kazi niliyoichagua siwezi kuiacha. Yaani nikikutana na watu, kwa sababu mimi naigiza style ya kuwa kama chizi hivi. Kwa hiyo nikikutana na watu wasema, si ndio ule pumbavu huyu, si ndio ule mjinga huyu. Hata nikiwa na watu wa heshima wasikia ndio kile kipumbavu hiki. Oh, inanishushia heshima, nasema niache hii style ama vipi? Kwa hiyo ndo changamoto nilikutana nayo kubwa sana hiyo, ambayo ilikuwa inanivunja kidogo tamaa ya kuact.
Bwana, hiki hapa ndo kilimvunja tamaa ili mradi angalie jinsi gani ya kuweza kufanya sanaa yake, lakini alivyopambana na mpaka sasa anafanya. Michael, nakutaga Michael Jackson kwa sababu unafanana naye endapo ukiwa kwenye ile nchi ile. Au nimekosea?
Hamna bwana, mimi sio Michael Jackson. Michael Jackson alikuwa mzungu yule, baada ya kutoka kwenye ile ngozi ya Kiafrika akajibadili ngozi yake akawa mzungu. Sasa mimi sio mzungu, ukiniita Michael Jackson hapo nakosea. Mimi niite Jackson tu.
Jackson wa kizazi kipya bwana, ndio huyu bwana tuko naye hapa, tunapiga naye mastori, nimekuja kuwaona hapa maeneo ya Mlole na ni watu ambao wako vizuri, hawana shida kabisa. Bwana Michael, mimi kuna kitu ambacho nataka nikuulize. Nimeshazoea kukuita Michael, kwa hiyo utanisamehe. Kizazi kipya, kwa nini kizazi kipya?
Unajua wale wengi wote ni mastaa. Ukiangalia vizuri kila mmoja ambaye unayemuona msanii anajiita yeye ni star. Lakini sasa mimi ndo nikaona bora nijipe jina mimi, yani kizazi kipya au mtu wa kizazi kipya, msanii wa kizazi kipya ni mimi mwenyewe, kwa maana wale wengi wote ni mastaa. Unaona bwana?
Kwa hiyo kujiita kizazi kipya ni kwa sababu ya ustaa, kuona watu wanajiita mastaa mastaa mastaa.
Yani kidogo nasikia mtu ameshakuwa star, bwana mimi star fulani star. Sasa bora mimi niwe yani kizazi kipya sasa. Yani mimi niwe mtu wa, yani wa mpya kabisa ambaye si star. Mimi ni kizazi cha mpya tu.
Ila bwana, mimi nakuona wewe ni kijana mzuri, handsome, lakini ukija kuangalia katika ngoma zako kidogo ni mtu ambaye unaonekana kama mzee. Kwa nini labda?
Ndio, hiyo ni kama style tu ambayo mimi mwenyewe niliipendelea zaidi. Unajua kila mmoja anakuja na kitu chake. Kuna mwingine anakuja na mambo yake, anaongea kama mtoto mdogo. Mwingine anakuja huku sijui kuna siku hizi ukiangalia hata kwenye peji zingine huko kuna dada fulani hivi ambaye yuko Ulaya, ukiangalia mambo yake anakuwa mtu ambaye amejibadili, afu kinywa analitanua linakuwa likubwa. Huwa anapendaga sana kuongea lugha ya asili hivi zaidi kwenye mambo yake. Sasa ule mdada si ndio staili yake. Sasa utamuulizaje bwana kwa nini unatanua kinywa? Ndio staili yake anapenda. Kwa hiyo anabadili sura yake, anabadili muonekano, ukikutana naye live huwezi kumjua. Hizo ndio staili zake. Kwa maana hiyo na mimi pia nimetaka nije na kitu kama hicho, kwa maana
Ya sasa wa kizazi kipya, unajua kuna kipindi kimoja ambapo tuliweza kusikia taarifa ambayo kidogo kwangu ilikuja vibaya baada ya kusikia kwamba wewe na Kaluta kidogo mna tofauti. Maana baada ya kutoa kuna movie ambayo mlitoa mwisho, movie inaitwaje ile?
Ekondo naye.
Ya Ikombo. Ile pale ndo watu wakaanza kutoa maneno kwamba mmegombana, lakini nikaja kusikia kwamba kuna kipindi katika mazungumzo kwenye simu nikaona picha mko wote. Baada ya kuuliza wakaniambia bwana wapo hapa town hawa wawili. Nikasema mbona mimi nisikia kwamba watu waligombana. Sasa nikaona ngoja niwatembelee. Zuba TV kaona kwanza ije watembelee. Hii imekaaje kidogo, naomba kidogo mtufafanulie kuhusiana na hilo.
Unajua hiyo ni watu tu waliweza kuzungumza hivyo baada ya mimi kuweza kutoka nikaja nchi jirani ili kuja kufanya kazi kuangalia mwendelezo zaidi. Unajua siku zote hatuwezi tukaja wote kwa pamoja, bali mimi nilitaka kwanza nije kufungua njia ili mwenzangu akija asipate matatizo wala asijikute kwamba amebanwa au amekuta uwanja umefyagiliwa, yani ni kupita tu anapita vitu vimeshakuwa sawa. Kwa hiyo hilo ni game ambayo sisi tulifanya mimi kama mimi, ila sio kwamba tumetengana, no, hatujatengana, tuko pamoja kabisa.
Kaluta, hilo pia unaweza kuliongeleaje kuhusiana na hilo swali?
Hiyo swali ni swali zuri. Unajua watu wanajiuliza hivyo lakini hawajajua ukweli. Na kufikia mtu ajue ukweli mpaka apate explication kutoka kwa wahusika. Hilo swali lilizua gumzo mtandaoni kumradhi, na ikasababisha mpaka sisi wenyewe kuanza kuulizana, wewe umekuaje hii mwanangu? Kwa hiyo ikasababisha mpaka sisi tukapata hizi emotion. Hiyo Inatokana na system ya kazi. Unajua mkiwa katika kazi lazima muwe na system moja ambayo kidogo itakuwa ni maridadi ambayo itawafanya mfikie malengo. Kwa hiyo niliona hamna, hatuwezi kuja sisi wote huku. Bora yeye atangulie, awe kama vile, yani kama vile kifagio. Kifagio, unajua njiani kuna visiki vingi. Awe kama vile kifagio anangoa kila kitu. Kwa sababu mimi nikute mwenzangu kaniandalia kila kitu kipo fresh na kazi iwe rahisi kwa kuifanya. Kwa hiyo ndio hivyo. Hiyo ni system tu ya kazi.
Hivi labda kipindi umebaki kule, kuona kwamba amekuachia mzigo mkubwa sana na haukuona kwamba umebaki mpweke, labda hapo vipi?
Ya, unajua alipotoka Best, yeye ndo alikuwa kinara ambao alikuwa anasukuma gurudumu yeye kama kiongozi, afu baada yake ilikuwa ni mimi ndo nafuata. Kwa hiyo alipoondoka nikaona kama ameachia ugumu fulani wa kundi mimi kulilea. Unajua kuishi na watu wengi ni kazi kubwa. Inaomba uwe na unyenyekevu, subra, vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikaona kama kaniachia mzigo mkubwa, lakini nilipojikuta kwamba ameniachia mzigo na mimi mwenyewe mwanaume inatakiwa sasa nifanye kitu ambacho kitaniokoa kwenye ule mzigo. Kwa hiyo nikaweka akili sana, nifanyeje ili mradi niwalee hawa watu vizuri. Kumbe nitumie subra na hekima aliyokuwa nayo yeye ili mradi niende nao vizuri. Nilipofanya hivyo nikajikuta kwamba kila kitu kinanyoka. Kwa hiyo ugumu ulikuwa ni huo, lakini nichakachue mwenyewe ili mradi niepukane na ugumu. Ugumu ulikuwepo kweli. Yeah.
Ila mimi hapo labda mpaka watu wakaja kuzua taarifa kama hiyo, wenyewe wakajiambia kwamba watu wamegombana hivi, hakuna chochote labda kiweza kutokea, labda mkakifanya hadharani na mkajikuta kwamba kinakuja kutengeneza hicho kitu kwamba mmetengana au mmegombana.
Hamna chochote, ilikuwa labda umbali kwa sababu alivyokuja ikawa ni imetutofautisha Tanzania, Kongo. Unaona, hicho ndio kitu ambacho kiliwapa wasiwasi watu. Alafu kitu kingine ni ile kuact mwenyewe bila kuona sura yangu. Kwa hiyo iliwapa hofu kubwa sana. Lakini hiyo haiwezi kusumbua. Unajua ukiwa mwanasanaa bora unatafuta sehemu ambayo unaweza ukajipoint, alafu ukawa unalenga malengo yako yanatimia. Tumekuja kuona Tanzania ni moja kati ya nchi ambayo kidogo ina stability, bora kuja kufanya na Watanzania kwa sababu Watanzania na Tanzania na Kongo kwanza ni nchi mbili ambazo zina ushikamano mkubwa katika mambo ya biashara, mambo ya siasa, vitu kama hivyo. Na tukaona Tanzania ni moja kati ya nchi ambayo ina support kwa kiwango kikubwa wasanii. Kwa hiyo ndio maana tukaona tufanye hii system. Lakini baada ya yeye kuja kufanya kazi zake mwenyewe ndio ikaleta hizo changamoto na idea tofauti kwenye vichwa vya watu. Ila hakuna chochote tulichokifanya kibaya.
Hivi labda niulize swali, labda ndio Tanzania inavyosema kwamba ni sehemu ambayo inampeleka msanii mbele, ina mauzo ya ukifanya kazi yako kidogo, ukiwa ni mtu ambaye una jina lako lazima utasogea mbele. Sasa labda niulize, kile ambavyo yeye alikuwa anapiga kazi huku hivi, hakuna wivu ambao ulikuwa unatokea ndani ya moyo wako labda kutokana na vile ambavyo ulikuwa unaona anafanya kazi na wasanii wakubwa wakubwa
Kiukweli ni impossible na ni vigumu sana mimi kupata huo wivu, kwa sababu kadri jinsi anavyopiga hatua na mimi ndio moyo wangu unazidi kufurahi, kwa sababu tuna system kama nilivyoweza kuambia, ile njia anayoitengeneza yani inaonekana ndio inaboreshwa zaidi. Yani mimi nikija nitakuwa na percent kubwa kwa wale wasanii, kwa sababu best wangu kashatangulia. Kwa hiyo nilikuwa nashirikiana mimi nafurahi na naambia mabest wengine, bwana kamanda anafanya kazi nzuri, kwa hiyo tumsupport mradi na sisi tuangalie njia inakuaje huko mbele. Kwa hiyo hakuna wivu wowote moyoni mwangu.
ya wewe wa Zoba TV ambao unatuangalia, nahisi kwamba umepata majibu sahihi kuhusiana na maswali ambayo ulikuwa unajiuliza. Ila nimuulize mzee hapa, hivi hizi siku mbili tatu kipindi ambapo ulikuwa huku, niliona kazi nyingi sana ambazo umefanya na washikaji wa hapa Tanzania. Na umefanya na Kingwendu, ushafanya na mzee nani yule, mzee Maro, kuna mwingine mzee ulifanya naye mmoja hivi, hata kuna movie fulani niliwahi kuiona kwako, umecheza cheza na wasanii hapa. Sasa hivi labda mnafikiria kucheza na nani labda?
Ukweli ni kwamba sasa hivi tunafikiria kufanya na mzee Msisi wa Msisile pamoja na Lingo. Isitoshe tutafanya na nani na mzee Senga pia. Ya.
Na wewe umefanya na wasanii wa hapa Bongo, haswa hao wazee wazee wetu. Hivi changamoto gani ambayo ulikutana nazo ili uje kuwapata?
Da, aisee, changamoto ilikuwa kubwa, unajua ndio hivyo tena, alikuwa mgeni na afu nilikuwa bado sijazoea jiji ujue. Unajua Bongo kidogo ina mishemishe zake. Na wabongo unajua kama unavyojua wewe kidogo anakuwa kila mmoja yuko busy kwenye shughuli zake. So nilipata changamoto kidogo haswa kukutana na huyu mzee ambaye anaitwa Kingwendu huyu. Da, kulikuwa changamoto kubwa sana.
Ilikuwaje kuwaje? Ilikuwaje? Yaani hapo ndio napotaka yani, eh?
Ya, nafikiri kwamba mara ya kwanza kabisa nilivyoingia Da, Ndiposa nikaanza kucheki kutafuta namba zake. Afu nikaa nazungushwa sana. Wabongo wakutakula wanaanza kunizungusha. Oh, bibi vipi? Oh, bibi namjua. Oh. Lakini mwisho wa siku nilimshukuru sana mtu ambaye tuliwahi kushirikiana naye, akafanya jitihada mpaka mwisho akapata namba zake, ndiposa tukaongea naye akakubali. Lakini kwanza nilifanya mzunguko mkubwa sana ili kuweza kupata tu kwanza namba zake. Na hichi kitu walai sometimes kilikuwa kinaniumiza, lakini wakati mwingine kilikuwa kinanipa motisha na moyo wa kusema hii sasa ndo sanaa. Maana msanii ukihangaika kutafuta mtu ambaye unahitaji kufanya naye kazi, inakupa kitu fulani katika huko mweko, maana huwezi kupaparazi, huwezi kutetemeka, yani tena huwezi kushindwa, lazima ufanye nguvu, jitihada kubwa, ili mradi ufanyaje ufikie yale malengo unayoyataka. Kwa hiyo nimefanya kazi kubwa sana kumfikia jamaa. Na changamoto ni hizo tu ndugu yangu, zilikuwa ndogo, lakini nimeshinda changamoto hizo.
Asante sana. Mzee Kaluta, labda swali la kizushi. Yeah.
Ya, leta swali.
Unaambia na mke.
Ndio, mna mke.
Mdogo hapo.
Bi mdogo. Bi mdogo anaweza kuwepo na asiwezi kuwepo, na inatokana sasa na mimi maamuzi yangu, lakini kwa muda huu hapa Tanzania hamna.
Wewe ni mtu ambaye unacheza kwenye sekta ambayo kidogo ni unaambia kwamba mara nyingi sana unaitwa kila kizezeta kile. Sasa ulimpata shemeji kabla hujawa zezeta ama ulimpata ushakuwa zezeta?
Hiyo swali linawachanganyaga wengi kwa sababu wakiangalia simu zangu alafu wanamwangalia mke wangu kidogo na ndio maana nilisema uzushi, inaonekana wewe ni mbea kweli. Haya bwana, mimi mke wangu nilimpata, nilikuwa nimeshaanza sanaa na nilikuwa nimesha act kama vile Queen wa Kijiji, nilikuwa tayari imeshakuwa hewani. Na sijui kama mke wangu alinipenda kutokana na hisia yangu, lakini tulipatana naye na yeye sio mwigizaji kabisa. Nilikuja kupatana naye nishakuwa kwenye game.
Kile ndio kile kipindi cha kwanza sasa unaenda kumtongoza sasa, unaona? Yaani ndio unaenda kumtongoza vipi? Hivi hakuwa kidogo changamoto kidogo kwake?
Kidogo alikaushia. Unajua mtu akishapenda basi ndio hivyo tena, alikaushia, lakini baada ya siku alikuja kuniambia, sasa wewe unavyochezaga unajisikiaje kwanza? Kwanza inakutokeaje kwanza unapata ile nani mood kabisa, unaingia kwenye mood ya kucheza vile. Nikamwambia unajua kazi ni kazi. Na kazi ni kazi, na nikiwepo sio mimi ndo najipangia, bali director wangu ambaye ni mheshimiwa hapo wa Kizazi Kipya ndo ananipangia hapo utacheza hivi. Tafuta hisia ambayo inaendana, husika, yani vaa husika ambayo unaendana kabisa na casting yako. Kwa hiyo unajikuta kwamba hata mwenyewe nikianza kuigiza kuna kitu kinanipanda, yani kinanisukuma niwe kama chizi vile, yani kama mzuka hivi. Yeah, kwa hiyo ndio hivyo mwanangu. Lakini
Kama nataka kwenda polini hivi, yani kiasi kwamba kuna kitu hadi kina hapa. Unaona hapa? Hadi hapa panawasha hapa.
Sasa kipindi shemeji anakarusha ile siku ya kwanza, ulihisi labda alimkataa kwa sababu ya hiyo style?
Kwanza nimshukuru Mungu, ni kama malaika tu ndo alimshukia, hakukanusha. Lakini nilivyomwambia kidogo alitaka kuwa kama anataka kuzuga hivi, lakini kajua mtoto kaingia cha kike.
Bwana mke wake akaona kama ameingia cha kike. Bwana ni hatari. Mzee, hivi wewe na uhusiano wako wote huo unapokuwa jukwani au mtaani, na nikiangalia ni mtu ambaye ana jina kubwa hivi, anapata changamoto yoyote kweli kuhusiana na watoto walikuwa tu watoto wazuri?
Hizi changamoto za wanawake zipo, wala hizo wala hazikosi. Unajua kidogo tu mtu kidogo kishaanza kushika, hata mwenye maduka, hata huyu anayeuza bigii, hata huyu mpaka rangi, na hizi changamoto za nini za wanawake lazima zikufikie. Umeona bwana?
Sasa huoni kama labda unaweza kumpa kazi shemeji?
Unajua kumpa kazi ndio, ila inabidi avumilie. Unajua tena ndo ushaolewa na mtu mwenye kuwa hivyo, lazima. Yaani kuna vitu vingine unajikuta unaweza ukawa umetoka na mke wako, shemeji yako huyo. Sawa bwana, ukiwa umetoka naye labda mfano tumeenda zetu The Wallet au Kigoma Party huko. Unapofika tu kuingia kwenye ule mlango, demu huyo. Jamani Jackie, mambo nini sasa? Anatakiwa anakaa tu anavumilia.
Kwa hiyo shemeji anavumilia.
Anaona kawaida, maana atafanyaje sasa? Ndo ustaa huo.
Na wewe
Na mimi sasa nitafanyaje? Namfukuza shabiki. Mimi nampiga shabiki jamani. Ah, we acha we, naanzaje kumwambia shabiki we toka bwana na mke wangu? Ah ah.
Na yeye tunaendana naye hivyo hivyo nini basi. Afu naenda kutulia na mimi nachukua bibi wangu. Bibi wewe elewa tu ndio hivyo tena.
Ebani, ndio hivyo mashindano yamekuja. Lakini wanahitaji kwamba Kaluta upande wake na upande wako. Utakubali kushindana naye?
Mashindano yakiwa yamekuja kwamba kila kututenga, huyu akae kwa upande wake, mwingine kwa upande wake. Sisi tunalenga tuweze kupata kitu kimoja. Si hicho kikombe ni cha kwetu wote. Hata kama tuweke kwamba huyu akae upande wake na mimi upande wangu na tuko pamoja kwenye kundi moja, hiyo haina tatizo wala haileti bifu, maana sisi huyu akichukua ni kama mimi ninachukua na mimi nikichukua ni kama yeye amechukua. Kwa hiyo mimi hapo siwezi kutatarika.
Swali niliuliza, labda utakubali kushindana naye? Unaonaje labda kushindana naye?
Yeye ni sawa, si msanii. Sasa hivi yuko sawa, Kaluta yupo vizuri. Sasa hivi anajiweza na uwezo. Unaona bwana, ni kama vile nilivyomwacha kipindi kidogo au muda mchache. Alikaa, aliongoza wenzake, alifanya vingi ambapo mimi mwenyewe sikuwa natarajia kama angefanya hivyo. Kwa maana hiyo ana vitu vingi ambavyo alifanya hichi kipindi ambacho kidogo niliweza kumwacha DRC. Kwa maana hiyo sasa hivi sio kwamba Kaluta ni yule tena ambaye naweza nikambeba sana, hapana. Sasa hivi ana uwezo wa kujitegemea. Umeona eh? Maana kuna filamu zake anazifanya pasipo mimi na kuna zingine ambazo mimi nazifanya pasipo yeye. Kwa hiyo kama tu amefikia hayo mashindano kwamba tuchuane, haina noma. Mimi namuamini yupo vizuri.
Bwana Kaluta, ndio hivyo, labda wa kizazi kipya ameondoka kama jinsi alivyokuacha huko. Unahisi kuna kitu kimepungua ndani ya mwili wako au?
Unajua mtu ukiwa karibu ya mwenzako kuna ile infection ya yani nini mahusiano, kuna joto ambalo linakuwepo.
Karibu karibu.
Kwa hiyo mtu akiondoka kidogo ile joto linakatika. Kwa hiyo mimi najua kwamba lile joto lile ukaribu wake ndio ulipotea. Nilihisi napungukiwa ukaribu wa best, lakini kikazi sikuona hivyo. Kikazi nilikuwa nipo vizuri na nikajua kwamba ninafanya hiki kwa sababu hata best akisikia ajue kwamba jamaa kweli anapambana. Anapambana. Na ndio kitu nilichokitengeneza.
Marafiki wawili au ndugu?
Ni marafiki wawili, ila urafiki wetu umezidi sana mpaka tukawa mandugu, kwa sababu kama nilivyokuambia tulianza utotoni. Primary school tumesoma pamoja mpaka secondary school. Kwa hiyo pale kidogo kuna uzoefu wa ukaribu sana mpaka kafikia hatua tunaitana mandugu. Kwa hiyo utasikia sometimes namuita bestie, namuita brother, vitu kama hivyo. Naye ananiita brother, bestie, vitu kama hivyo. Yaani ni ndugu tuseme.
Kaluta, ilitokea siku moja labda umemkosea wa kizazi kipya. Kitu cha kwanza wewe unakifikiria kukifanya ni kipi?
Nikijua kama nimekosea mimi huwaga ni mwepesi sana kuomba samahani. So nikijua kama nimemkosea mtu, kitu cha kwanza kabisa ni kuomba samahani. Najua kupitia msamaha nitasamehewa na nitarudi sasa, sitafanya kile nilichokifanya. Kwa hiyo ikitokea emergency kwamba nimemkosea, lazima nimuombe sorry, na sorry itatengeneza kila kitu. Kwa sababu nikikumbuka kuna hata Biblia inazungumzia kuhusu mwana mpotevu alivyojikuta yupo kwenye makosa, alirudi akatubu, akamwomba babake msamaha na aliishi kama mtoto na watoto wengine. Yeah. Nikijua kama nimekosea naomba msamaha na nasamehewa.
Na kipi ambacho waga mnakipenda sana katika mashabiki ambao ni mashabiki zenu, ambao mnakipenda kabisa, yani mnasema bwana hiki tunakipenda sana kwa mashabiki?
Ya, sisi tunapenda mashabiki kwanza wanapopokea kazi zetu na kuzisupport, na vile vile tukikutana nao mashabiki waga wanatupatia ushauri ambao tukiuzingatia zaidi na tukiufanyia kazi unatufikisha kiwango fulani. Hicho kitu nakipendaga sana. Na pale ninapofanya kazi shabiki anasupport, bana endelea na hii kazi, waga napenda sana, napenda sana sana tu. Na napenda wale wengine wanaotutukana, kwa sababu huyu ananitukana ananifundisha kitu fulani, nazidi kuweka bidii katika kazi yangu. Yeah.
Hiyo ni kutokana waga ndio unajisikia kwamba kazi iendelee.
Ananipa bidii ya kufanya kazi.
Nasi unamsikia vizuri. Sasa labda nigeukie kwako, wewe ni mtu ambaye ni mkubwa kwa huyu kikazi, kiumri, naweza kusema na vingine hivyo. Sasa ipi changamoto hapo unaipata kutokana na huyu mdogo wako?
Mimi kwa kuhusiana yeye hamna changamoto yoyote. Zidi tupo sawa. Ya, tupo vizuri, tunaheshimiana kama jinsi unavyosikia. Na sisi ni zaidi ya marafiki, maana tuko ndugu sasa. Na si leo tupo ndugu, maana kuna vitu vingi ambavyo tunavifanya kwa pamoja, na isitoshe tuliunganisha familia zetu Familia yangu, familia yake kuwa pamoja. Na sasa hivi familia zetu zipo kwa umoja sana. So tunajulikana kama ndugu, sio rafiki, ni zaidi ya rafiki. Kwa maana hiyo changamoto yake ni kama changamoto yangu na changamoto yangu ni kama changamoto yake. Kwa maana hiyo kwake ukiniambia ni changamoto gani ninayopata kwake sioni. Maana na changamoto, yani ni mimi sasa huyo ndo nina changamoto, yani tuna changamoto wote.
Labda wale bwana, swali langu la mwisho katika maswali ambayo mimi nilikuwa nimeandaa.
Ndio la mwisho, hatufi sisi kwa kumalizia.
La mwisho hatufi.
Okay.
Kwa wewe mwenyewe.
Kama unaweza kusema la mwisho afu sisi tunakugeuza sawa.
Haina noma. Ipo oni.
Hakunaga swali
Hiyo sikujua.
Tuendelee.
wala mwisho.
Bwana, sasa iko hivi la kumalizia.
Haya.
Wanabongo kuna kitu kimoja ambacho wanakiita kwamba eti unakuta mtu anafanya kitu ili mradi ya hit, a trend. Je, mimi labda hicho mnaweza kukiongeleaje katika hii bongo? Labda kufanya kitu, unafanya tukio, labda unampiga mtu au unatoka na demu na unajishika picha na nini, ili mradi kama unatarajia kutoa kitu chako ili kiende, unafanya hivyo. Labda kwa Kongo na au wewe kama wewe unaweza kukiongeleaje hicho?
Kuhusu swala hilo, unajua inatarajia na mtu alivyo au ndivyo walivyo wanavyofanya hivyo, lakini si kwa kila mtu. Kuna wengine wako hivyo, wanaweza anatoka na demu anapiga picha, ni mambo kama hayo. Zimekuwa ni fashion kwa wengine, lakini kwangu mimi sipo hivyo. Yeah.
Labda unaamini kabisa kwamba kiki inaweza kumfanya mtu akaenda?
Unajua kiki, kuna kiki zinazidiana. Unajua kuna kiki ambayo inaweza kumfanya mtu akaenda na kuna kiki ambayo inaweza kumpeleka mtu afu kule mbele kamkosti. Lakini kiki kwa wasanii wa Tanzania kiki kwao inaenda, lakini kwetu sisi kiki hamna, hatushoboki sana kuhusu hilo. Kiki, kuna kiki ambazo zinazidiana, sisi kipande wetu hatukubali hilo. Yeah.
Bwana, hawa wakubali kiki. Kwa hiyo Watanzania mnafanya kiki.
Fanya kitu ambacho tunajua sisi. Lakini hatufanyi kiki, tunafanya kile tunachokijua sisi kama sisi, na tukifanya tunafanya kweli, sio kwamba tunafanya kwamba tunabahatisha, no, tunafanya kweli. Kwa hiyo sio kiki, bali tunafanya jambo ambalo tunalijua sisi.
Jamani, wanafanya kitu ambacho wanachokijua wao. Zoba TV. Kwa hiyo muangalie vizuri na mje mnatafakari vizuri maneno yao. Okay. Nini mwisho kwa mashabiki? Utaambia nini?
Neno la mwisho naweza nikamwambia mashabiki kwamba nawapenda na wazidi kusapoti kazi zetu, na vile vile siwezi kusahau serikali ya Tanzania. Naipenda Tanzania, ni nchi yenye amani, na vile vile napenda nchi yangu Kongo. Ile ningeshauri kwamba wanaofuatilia kazi zetu wazidi kuzifuatilia kwa umakini ili kuweza kujenga uhusiano bora kati ya wanakomedi wa Kongo na wa Tanzania, na sio wote tu kitu kimoja. Yeah.
Wewe ni nani?
Yeah.
Unakuja ngapi?
Watatu.
Na unaishi na mkeo.
Yeah, kama kawaida. Naye
Unampenda mkeo.
sana tena zaidi yako.
Bwana, neno la mwisho kwa mashabiki, labda unaweza kuambia nini na kipi unachoahidi?
Yeah, I say neno la mwisho ni kwamba mimi nawapenda sana shabiki zangu. Kwanza nimefurahi sana tena zaidi ya sana kwa gisi wanavyozidi kupokea mambo yangu. Hakika hakuna mimi bila wao. Wao ndo kila kitu ambacho kinanifanya mimi niweze kuendelea zaidi. Hadi nimefikia hapa si kwa ujanja wangu, bali ni Mungu pamoja na mashabiki wanaonikubali. Hivyo nawapenda sana shabiki zangu, na isitoshe nimemleta jamaa kama alivyosema, nimemleta Kaluta Zezeta huyo hapo, wala wengi walikuwa bado hawajamuona, na tunatarajia kuingia Kempo ili kwenda kufanya performance pale, performance live ambayo tutafanya kama show. Kwa tutaingia pale tuweze kuburudisha ndugu zetu waliopo pale, na hivyo hivyo hatutoishia kwenye hiyo, tutaendelea pia kufanya tamasha sehemu mbalimbali kama Kenya, tutaingia pia hata Uganda, na isitoshe pia tunatarajia kuingia hadi sehemu moja hivi ambayo inaitwa Malawi. Huko pia tutaingia kwenda kufanya show ambayo tunatarajia kufanya. Kwa hiyo tuna kamzunguko kidogo na ndugu yangu ambao tutafanya kwa siku hizi ambazo zipo usoni, na hicho ni kitu ambacho kimeshapangwa kwenye orodha. Kwa maana hiyo ni sisi tu hapa. Kwa ndo sababu ya ujio wa ndugu yetu hapo ambayo yuko hapo akimaliza shughuli zake, Anaelekea nyumbani, lakini mimi kidogo huku ndo maskani. Kwa hiyo asanteni sana.
Bana, hawa wanaenda international, na kama wanaenda international, weka chonjo tu upate vitu vizuri kutoka kwao wa kizazi kipya. Na mzee baba hapa nani, Kaluta Zezeta, na yule ambaye alikuwa ametokea Kaluta Zezeta, huyu bwana sio kwamba ni zezeta, ni mzima wa afya, yuko vizuri, hana shida. Jamani, hapa ni Zoba TV, naendelea kusurvive na nazidi kuongeza kila kitu. Hebu sasa sema kidogo Zoba TV.
Ya kwa Zoba TV na watazamaji wa Zoba TV wasio wanakosa kulike, kucomment na kusubscribe kazi ya Zoba TV, kwa sababu kupitia Zoba TV wanahabarika vya kutosha kwa wasanii mbalimbali na mambo mbalimbali. Asanteni sana.
Asante, mchao.